Kitu hakuna wa kukuchukia wala wa kukupiga vita, akuchukie kwa lipi? Sawa? Ukiona mtu anakuchukia unalo mzidi kabisa. Unaona Uislamu unapigwa vita duniani ni kwa sababu ni dini ya haki. Ingekuwa si lolote si chochote, watu wangehangaika nao kutafuta nini? Unanielewa vizuri? Sasa kadiri neema zinavyoongezeka na ndivyo uadui unafanyaje? Ndio maumbile hayo. Kadiri neema inavyoongezeka na nini? Na uadui unaongezeka. Mimi huwa nawaambia mara nyingi, dua sio dawa. Majitu huwa yakifukuzwa kazi ndio yanaanza shekhe, shekhe. Wewe umeshafukuzwa kazi unakaa kijiweni, wakukuhusudu nani? Lakini unapokuwa kwenye kazi ukipeleka maombi jambo ya udereva sasa hivi unakubaliwa, unatestiwa, unaambiwa subiri. Maana yake kuna mtu anashuka ndio wewe upewe gari. Sasa wakati wewe unaendesha gari unaona mambo mazuri, kuna mtu anaomba riziki. Inawezekana riziki hiyo ndio wewe sasa ushuke apande yeye. Ukiwa kwenye kazi ndio uko kwenye kiwango kikubwa cha uadui. Naeleweka sio? Una kazi, kila mtu anajua unaweza kumsaidia. Baba, tunaomba tusaidie tu shilingi 10,000. Ukisema huna, amekuwekea mtimanyofu.